Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa mtangazaji maarufu wa soka hapa Tanzania Gharibu Mzinga na mchambuzi nguli kabisa wa michuano ya kimataifa. Anasema Simba kama itamtoa Al Ahly itakutana na mshindi wa kati ya Mamelodi Sundowns na Petro de Luanda. Wapenda soka wengi tunaamini hili litokee, lakini Simba dhidi ya Mamelodi Sundowns kuzima ubishi wa nane mbabe kwa mwenzake kwa timu hizi bora zaidi Sub-Saharan. TP Mazembe alichukuliwa ufalme wake na Sundowns, miongoni mwa timu hatari zaidi kwa mujibu wa viwango vya CAF kutoka kusini mwa Afrika, basi ni Mamelodi Sundowns na Simba Sport. Awali ya hapo alikuwa TP Mazembe kabla ya kukubali kuwa mteja wa Mamelodi Sundowns kuanzia kwenye Super Cup miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa shauku kubwa Pan Africanisti ni kuona miamba miwili ikikutana, Simba dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna shaka Mamelodi ni bora zaidi ya Simba kwenye ranks za CAF. Tunachotaka ni kuona ni wao wawili, kila mmoja na nafasi yake na nani anaweza kumfunga mwenzake kwenye matokeo ya jumla na kumtoa. Simba sio kinyonge kama ilivyo kwa Mamelodi Sundowns. Lini miamba hii itakutana? Ameandika Gharibu Mzinga kwamba anatamani kuona Simba dhidi ya Mamelodi mechi yao ikichezwa, kwa maana Simba akimtoa Al Ahly katika hatua robo fainali atakutana na mshindi wa jumla kati ya Petro de Luanda na Mamelodi Sundowns. Ukiangalia hapa kabisa utajua Petro de Luanda ni ngumu sana kumuondosha Mamelodi Sundowns. Hivyo Mamelodi Sundowns ni kama yeye tayari amekwisha kutangulia. Tunarudi, Simba atamuondosha Ahly akakutana na Mamelodi Sundowns. Tuone kati ya Simba na Mamelodi nani ataibuka mshindi wa matokeo ya jumla kama anavyosema Gharibu Mzinga. Je, nini maoni yako wewe kama mwanamichezo? Unaiona kabisa nafasi ya Simba kumuondoa Ahly katika hatua ya robo fainali na kwenda kucheza nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns ama Petro de Luanda?